Angalie maandiko ya Isaya, mlango ni wa 35, mstari mtoko tuangalie kuanzia 3. From verse 3, 35 verse 3. Kama mtu amepata tusomee. Shukuru ni kwa ajili ya neno lako. Jehova, asante maana tunene yanayotoka mbinguni. Lote tunanena hapa Bwana liwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana umetawala, umetamalaki. Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kuhubiri nikiangaliana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba itieni nguvu, itieni nguvu mikono ambayo ni dhaifu, na mkayafanya imara yale magoti yaliyolegea. Mtumishi wa Bwana, nimekuja nikwambie dakika hii ambayo tumekaa hapa ya kwamba Bwana wa majeshi anasema usihofu kwa moyo wako, wacha hiyo hofu umekuwa nayo, maana Bwana amenituma nikwambie wewe ya kwamba jitie nguvu sasa, inuka mara tena, ili ya kwamba tuanze safari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Akasema tuambie wale wenye moyo wa hofu. Kuna vyenye umefika mahali mpaka unafikiria it's like I want to give up with this life. My God has sent me to tell you today. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba usiogope, maana Baba wa kizazi amekuja, amesikia kilio cha mtu. Bwana anaenda kujibu maombi yako. Bwana amesikia ombi lako. Bwana amesikia ombi lako. Leo anaenda kukujibu katika jina la Yesu. Haleluya. Baba anasikia kilio cha walio wake. Haleluya. Bwana anasikia kilio cha wale wamchao. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi wamekusema mangapi, haijalishi wewe unafanana nani. Bwana ameniambia leo ya kwamba amuka, ya kwamba inuka mara tena, ya kwamba anza kutembea, safari bado. Haleluya. Ambia jirani, safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaona mambo hayashindikani, hapo ndio Baba anafungua mlango. Haleluya. Wakati ambapo yani sasa wewe kwa akili zako za kibinadamu unaona nimefika mwisho, Baba anafungua mlango. Anasema mwanangu, hautakwama, hautaaibishwa, maana mimi Baba niko na wewe. Haleluya. Isaya 41:10 anasema hivi, usiogope mwanangu, usiogope, maana mimi Bwana nitakushika mkono. Haleluya. Waliokufanyia hasira hautawaona tena, waliokucheka wale hautawaona tena, maana mimi Bwana niko na wewe, nitakushika mkono, nitembee na wewe. Haleluya. Ukitembea na Bwana wewe ni bosi. Haujali ile watu wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Hauangalii nyuma venye watu wanaongea kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maandiko imeniambia nije nikutie moyo leo. Halo. Kuna mtu tuko na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani safari inaanza. Mwambie safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliko umekwama, basi anzia pale, anza sasa hapo. Ambia Baba ya kwamba Baba, nilikuwa nimelemewa, lakini leo naanza upya, natembea upya. Kuanzia leo mimi nakwenda, safari inaanza. Haleluya. Haleluya. Safari inaanza upya. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko ikasema, ndipo vilema watarukaruka, nao viziwi watasikia, nao vipofu watapata kuona. Kuanzia leo, kama ulikuwa umekuwa kilema, unaamuka, unarukaruka, unarukaruka. Kama ulikuwa kipofu, unaanza kuona, unaanza kuona, unaanza kuona kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unaona. Haleluya. Baba ameniambia waambie, maana watu wa Mungu hufika mahali shetani anatutesa mpaka tunapea shetani utukufu. Haleluya. Unafika mahali unasema, wa hii bwana shetani amenishinda. Sema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. Mama Warumi inasema aje? 8:31. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yes. Mungu akiwepo upande wetu, nani aliye juu yetu? Ni nani huyo? Maana Baba ako na sisi, anatembea nasi, ametushika mkono. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Yaani nikiwa ndani ya Yesu. Mama wa Filipi 4:19 namalizia. Pole, sipendi kwenda sana, pole sana. Haleluya. Wa Filipi 4:19. Shall supply all your needs. Hey.
According to his riches in glory.
According to his riches in glory. Haleluya. Mungu wangu mwenye utajiri atanipea wakati watu wamenisema, atanipea wakati wamesema huyo haendi, Bwana atanipea, maana ni vyake na vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa ajili yake. Haleluya. Watu wanatembea huko nje wakisifu mashetani sana, but we have our Lord. Anasema atanipea kulingana na utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama vyote ni vyake, kumaanisha wale wanaojiita matajiri saa hii hawaniwezi. I'm more than that. My riches is more than that. Kwa sababu ni yeye mwenyewe ananipea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. John 14:14 anasema, lolote mliombalo kwa jina langu, jua kwamba mtapewa. Haleluya. Lolote lile ambalo limekuwa inakusumbua leo, nimesema tena na nitarudia, utapewa, utapewa kwa jina la Yesu, unapewa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Halo. Marko akasema, yoyote mnayoomba nitawapea na yatakuwa yenu, lakini kwanza kabla hujasimama kuomba, samea. Halo, samea. Kuna watu wamebeba kutu ndani ya mioyo zao, wengine wanaanza kupata pressure kwa sababu ya watu wengine. Nimekuja nikwambie, toka hapo, toka hapo. Bwana anataka moyo safi, moyo unaopondeka, ukivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Samea kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwanza na nini? Na haya mambo mengine. Haleluya. Sasa kama wewe umekosa ufahamu wa kwanza kumtafuta Bwana na unataka vitu zake, nani alikwambia? Haleluya. Make your relationship with our God be okay kwanza, mambo mengine.
Utapewa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unless
Glory, glory, glory. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mtoto umeamka asubuhi, ulikosea mzee jana, baba yako. Unaamka asubuhi na hiyo hasira, baba nipe bwana. Nipe vya kwangu bwana. Si urithi ni wangu, nipe. Naenda. Haleluya. Atakwambia sikia, nifunike macho nifungue uwe uko nje. Because you don't have a good relationship with your father. So kama unataka vya baba basi tengeneza uhusiano. Tengeneza uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza uhusiano na Bwana. Tengeneza kwanza. Utatengenezaje? Kwa njia ya kutubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh! My friend, hakuna vya bure bwana. Ni kugaramika. Hata injili ya Yesu ni kugaramika. Bwana Yesu asifiwe. Tulitravel kutoka Western tukafika huku. Hiyo ni pesa. Huyu bishop alitravel kutoka Eldoret mpaka huku. Hiyo ni pesa. Na he traveled because of the gospel. Hallelujah. Alikuwa amebeba ujumbe, anapeleka mahali na amefika mahali penye ujumbe, amegharamika, hajakuja bure. Kumaanisha kwa baba lazima ujitoe. What have you done for the Lord? What have you done? Maandiko ya Isaya inasema vizuri, mama. Nikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako, nikupee haki yako. Nao hapo ndio kuna kizungumkuti. Eleza mambo yako, nikupee haki yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaeleza mambo gani? Ni yapi umefanya kwa Bwana? Utamkumbusha nini? Lazima kuwe na kitu cha kusema Baba, hicho kiti cha kanisani ambacho apostle anakalia nilinunua mimi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wewe utamkumbusha nini? Utamkumbusha nini baba wakati anauliza nieleze? Utamkumbusha baba nini? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Najua Bwana naye mwabudu, ninamjua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, Psalms 125 tumalizie hapo. Yaani baba,
Hautatikisika wala wakaa milele.
kaa chini mama, kaa chini. Wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika milele. Haleluya! Nani anakutingisha? Nani anakufanya utetemeke? Bwana amenituma leo, wewe ni mlima usiotingisika. Bwana amenituma ili nikwambie hautatingisika, hata na wachawi, hata na waganga, wote wale wako chini yako.
Amen. Amen.
Oh. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia katika Isaya 44:24 ya kwamba mimi, na tena anarudia akasema tena, mimi ndiye Bwana niwatiaye waganga wazimu. Halo, yeye ni Baba awatiaye waganga wazimu.
Amen.
Acha niwaambie mahali tunapotelea. Wakati baba tunaona watu na makanisa makubwa makubwa wanaonekana kwa TV, tunakimbia. Wakati tumekaa kwa kanisa yetu vizuri, hii yetu sasa haionekani kwa TV, acha niende kwa TV. Haleluya! Ambia jirani, wewe ndiye utafanya kanisa hili liwe na TV. Ni wewe, ni wewe. Halo! Sema ni mimi. Sema ni mimi nitakayefanya kanisa langu lionekane kule kwa TV. Piga Yesu makofi.
Favor upon it.
Hauwezi omba vitu zinakuja tu.
Hello. Wakasema ishara hizi na miujiza sitawafuata ninyi. Nyinyi hamtafuata miujiza. Wewe hauwezi fuata miujiza. Wewe sio mtu wa kufuata, yenyewe inakuja. Toka huko. Wale wafuatao miujiza sio wa Mungu, lakini wa Mungu miujiza inawafuata. Ukiona leo, kuanzia leo wacha niwaibie siri. Kama kuna mtu hapa utamsikia mahali kwingine anasema niliombewa hapa nikapata muujiza pale, mwambie wewe haujaokoka. Ambie huyo mtu haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Andiko likaniambia msitoe sadaka zenu kila mahali paonapo. Hapa kuna mtu sahi mwingine, sisi tuko hapa tunahubiri, amekaa nyumbani, anatoa kwa TV, anatuma sadaka, anajiconnect na madhabahu ingine ambayo wewe haukuyajenga, ambayo sio ya Bwana. Nataka nikwambie, Bwana amenituma ili nikukataze, nikutoe kule, maana kuna madhabahu ambayo sio ya Bwana. Hapo watu hawapigi makofi. Haleluya. Upige usipige, mimi kwetu ni Western. Bwana ameniambia nikwambie tu. Haleluya. Hiyo maandiko iko kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema ujihadhari. Kwanza wanaanza na neno kujihadhari. Usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu 12:13 mama, utapata hiyo maandiko. Hao watu utawasomea siku yenye sita. Oh, Bwana ameniambia waambie na uende Western. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema niiteni nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Leo mwite Bwana, leo mwite Bwana, leo mwite Bwana, leo mwite Bwana, ita Bwana. Wachana na sarakasi bwana. Hadi jirani aliye ukapata miujiza yeye, hata mimi naenda na wewe. Una pepe 10,000, una westi kwa barabara, gari inakugonga, unafunjika mguu. Apostle, nilifunjika mguu. Ulikuwa unaenda wapi? Kwa andi.
Asemi ukweli.
Anaanza kuambia andi. Sasa wewe unaomba Mungu, unasema mama alikuwa anaenda kwa andi. Baba msaidie mguu ipone, haiponi. Afichai dhambi zake hata samehewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe mwenyewe wajua mahali ulikuwa unaenda, gari ikapika. Sasa unakuja kwa apostle, nilikuwa naenda kwa andi. Sasa andi akatoka wapi? Na hii maneno bishop ilikuwa yangu na ule nilikuwa naenda na yeye. Hata yeye alikufa. Sababu Mungu aliona huyu anaenda kupoteza huyu. Yesu asifiwe. Leo unakuja kudanganya badala ya kuomba msamaha, unasema nilikuwa naenda kwa andi. Haya, box ya andi yenye ulikuwa umebeba iko wapi? Waliniibia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha madhabahu ya Bwana imekaa bila pesa, tunapeleka kwa watu ambao hawamjui Bwana. Toka huko. Kuna laana zingine tumezibeba wenyewe. Sema leo nimewacha. Ambia jirani leo sitaki. Mwingine akawa anaambia wachungaji, habari mama, tumekuja sisi wenye tunakuja. Tunakutana na wewe huko unaenda nini? Hiyo kanisa iko hapo mbele, sitaki kuitaja. Alafu tunasalimiana. Unasema mimi naenda Kisima. Unaniambia mtumishi, tuko pamoja kiroho. Kiroho gani? Yesu asifiwe. Ni roho gani tuko na wewe pamoja nayo? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia mimi penye unaenda huko mimi najua? Ninajua roho gani anaabudiwa huko? Najua kila kanisa iko na Mungu wake bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi hiyo kitu? Sasa leo ujue. Kuna watu wanatengeneza madhabahu na wanaweka kichwa ya mtu hapa. Sasa unaniambia tuko pamoja kiroho. Na penye unaenda kichwa ya mtu iko chini. Sasa tunapatania wapi na wewe? Haleluya! Sema sio mimi, ni ule mwingine aliyetoka kanisani kwa sababu hawakumpea.
Hakuomba. Kuna watu wengine hutafuta vijisababu ya kutoka kanisani, ati wao unajua. Warumi anasema, nikimalizia 17, 16, 17, watu wenye fitina ni watu wa aina hiyo, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao. Hata kama ni wa kanisa hili, tokana na yeye, wacha akae peke yake. Bwana Yesu asifiwe, maana ataharibu kundi kubwa. Bwana Yesu asifiwe, tokana na wao. Injili yao sio ile injili ambayo tulijifunza. Maandiko inasema hao sio wa kwetu, bali wanatumikia matumbo zao, ili wakishiba anaenda kwingine. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Sema mimi sio wa fitina. Aliharibuye hekalu langu nitamharibu. Bwana anasema nitafanya nini? Yesu asifiwe. Patilika, tafuta Bwana anapatikana. Tuwe watu wa upendo, tupendane, tushikane, twende mbinguni. Halo, twende wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kwa sababu tuko na yeye, na yeye ni upendo. Yeye ni nani? Si Bwana atubariki sana. Apostle, ukiomba tena.